Kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 tunalala nje na mama yetu hapo muda wote mnaweza mkasikia amekufa jamani. Nyumba imekuja kuvunjwa, hata mwenyekiti wa kitongoji hakuitwa, hata balozi hakuitwa, vitu vyote vimepotea ndani, hata vingine hatujui viko wapi.
Hatukuondoka, tunalala hapa nje. Jua letu, baridi yetu, mvua yetu. Mwenyezi Mungu.
Familia ya marehemu Martin Joseph, wenyeji wa kitongoji cha Utamaduni katika kata ya Uru Kusini wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, imelazimika kulala nje kwa siku 50 sasa baada ya nyumba kubomolewa kwa kile kinachoelezwa kuwa ni amri ya mahakama. Familia hiyo imemuomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Ardhi kuingilia kati, kwani inamiliki kipande hicho cha ardhi kihalali chenye ukubwa wa ekari 1.5 katika kitongoji hicho, lakini ardhi hiyo imekuwa na utata juu ya umiliki wake. Aidha, kwa sasa familia hiyo inasema haina uwezo tena wa kwenda mahakamani kukata rufaa, kwani fedha zote walizokuwa nazo zimeishia kwenye kesi hizo.
Ni watu wachache tu wameingilia ili eneo, halipo kwenye chama cha msingi, halipo sehemu aina yoyote. Ili eneo ni la kwetu, lakini ni kutokana na watu wanaotaka kushibisha matumbo ndio wametufikisha mahali hapa. Sisi tunaomba waziri popote alipo, Mama Samia popote alipo, na uongozi wote ulioko juu, hata mkuu wa wilaya hawatutambui. Hakuna kiongozi ameshafika hapa tangu tumevunjiwa nyumba. Kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 tunalala nje na mama yetu hapo muda wote mnaweza mkasikia amekufa jamani.
Tunasa eneo na mume wangu tukafeka, tukalala, tukajenga, mume wangu akafa, nikawachwa mimi. Nikawachwa hapa na watoto. Na mpaka sasa hivi niko na watoto wangu. Mimi nashangaa watu mali wamenitokea, wanasema eneo la kwao. Tokea mkoloni, kwa nini sio eneo la kwao? Tokea mkoloni wasije waonekane.
Sisi Samia tunakuomba pamoja na waziri wa ardhi, kwa sababu hata huyo afisa ardhi alifika hapa akasema eneo haliko, sio la kwao. Lakini leo hii tunashindwa kuelewa limegeuka namna gani mara moja likawa la kwao. Alafu hakuna uongozi hata mmoja uliotufuata kwa ajili ya kuja kutusaidia mahali hapa, kwa sababu hakupazwa taarifa. Na pia mkuu wa mkoa, sisi kama ni wananchi wake, na pili yeye ni ulinzi na usalama, lazima ingeweza kujua kwamba tatizo hili hao watu wamevunjiwa nyumba, je, wanaishije?
Kilio chetu kifike tu kwa Mama Samia na wale wote ambao wako juu wasiketi kilio, waangalie tunavyolala huku nje, waangalie eneo hili hapa katikati tu, eti jamani ndio la chama cha msingi huko kusini huku, mbona tumepakana nao? Kwa nini wasiwafuate hao? Kwa sababu sisi hatuna uwezo, au kwa sababu ni wanawake ndio maana tunaonewa. Mama Samia, naomba usimame, tunaomba mtusaidie jamani, tumefika mwisho. Mbaya zaidi wanatuletea walinzi, twende wapi? Na hapa ni kwetu. Mungu wangu na baba yangu tusaidie, tunaomba uongozi wa juu tusaidie, mwandishi wa habari tusaidieni jamani, tusaidieni kupaza sauti, na majirani hata wako hapa atasema tule ukweli jamani. Hawa watu hawajulikani, hata hatuwafahamu, hata mwenyekiti wa kijiji hafahamu. Nyumba ilikuja kuvunjwa, hata mwenyekiti wa kijiji hakuitwa. Nyumba imekuja kuvunjwa, hata mwenyekiti wa kitongoji hakuitwa, hata balozi hakuitwa. Vitu vyote vimepotea ndani, hata vingine hatujui viko wapi. Hata hela ambazo tulikuwa tumeweka kwenye vile vibubu sisi wakina mama tunavijua, hatujui hata umepeleka wapi. Redio zetu hata hatujui zimekwenda wapi. Njoo angalia TV, tumebaki na miguu tu. Njoo angalia TV, tumebaki na hizi kebo, tunapeleka wapi? Baba alikuwa anamiliki ile eneo kwa kulima. Baada ya hapo baba yetu akawa ni mgonjwa. Hiyo ni 82. Akamuita Nemes Ngoi, ambaye Nemes Ngoi alikuwa wanafanya naye kazi pamoja kipindi hicho sisi tuko wadogo. Akamwambia, naomba uangalie familia yangu, uitunze na uilee, na kuna wengine wanasoma, naomba uwasomeshe. Kweli ule baba hata mbele ya mahakama alikiri, mimi nimewasomesha watoto na nimewalea. Lakini baada ya baba tu kufa, akaanza kupambana na mama. Kipindi hicho mama yetu sisi anatusomesha, hana uwezo, hata hawana uwezo wa kupambana na hii kesi. Mama yetu nguvu alikuwa anatumia ni nguvu ya wenye viti huko, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, akawa anapambana nao. Ikafika mahali sasa tukawa kidogo tumekuwa na akili. Dadangu huyo hapo akaondoka, tukaenda zetu baraza la ardhi kule juu, tukamshtaki huyu jamaa ambaye ni Nemes Ngoi. Kweli tulimshinda, na baada ya kumshinda akatulipa na bill of cost kabisa, na tukakaza na hukumu. Cha kusikitisha, hatujakaa siku mbili tatu, 2014 wakaja chama cha msingi ambao hatuwajui. Baada ya hapo wakatupeleka mahakamani.
Na tulikataa tukasema sisi hatuwajui, lakini mahakama haikutusikiliza mpaka ikafikia hatua hawa wenzetu sasa wa chama wanaojiita chama cha msingi Mruya, na wakati sio chama cha msingi Mruya, mimi nakataa, ni watu wanaoshibisha matumbo yao tu. Wakaja wakachukua nini faili, wakaja wakafanya utekelezaji na wakatuvunjia nyumba kama mnavyoona pale. Mimi swali langu nauliza hili limoja tu, wenyewe walikaza na nini hukumu? Hilo limoja, walikaza na nini hukumu mpaka wakaja wakavunja nyumba, mpaka sasa hivi mnavyoona tunalala nje na bibi kama ule pale. Pili, ili eneo mnaloliona hapa ni eka 1.5, wanadai ni la chama cha msingi. Kaskazini tumepakana na barabara, kusini kuna majirani ambao tumepakana nao, magharibi kama mnavyoona kuna majirani ambao tumepakana nao. Je, na wao si chama cha msingi? Kwa nini wasiwafuate au tunafuatwa sisi?
Kuanzia wabomoe unaishije?
Nalala hapa nje, angalia hiyo bloku ndio nalala mimi. Hapa na hii. Hapa kulikuwa bati tunaweka hapa tunalala na hii hapo basi. Hatuna mahali pa kukaa. Hatukuondoka, tunalala hapa nje. Jua letu, baridi yetu, mvua yetu. Mwenyezi Mungu.
Pengine unamwomba nini Rais Samia na waziri wa ardhi?
Mimi namuomba tu atuangalie hapa tulie wacho. Hapa tulie wacho, watu wanatubomolea nyumba bila sababu. Wametubomolea nyumba bila hata atukanwe au afanywe nini, lakini wanatuonea sisi wanyonge.
Wafukuza nje, waliingia chemba, sio kwenye baraza la ardhi, chemba ndio hukumu ilikwenda kutoka kule, wakiwa na hawa ambao wanasema ni la kwao eneo, wakiwa hivyo kule. Na sisi tukaja tukaitwa, tukaambiwa kuanzia leo pale sio kwenu, mnatakiwa muondoke. Ndio tukakata rufaa. Rufaa yenyewe tulioikata, tumekata ya kwanza ikakataliwa, tukakata ya pili kwenda rufani. Kule rufani tumeenda, imekubaliwa. Ilivyokubaliwa tukakutana, tukaitwa na majaji watatu, tukafika, tukaambiwa mna haki ya kuendelea na nini? Na kesi yenu. Kufika kwenye baraza kwenye mahakama kuomba nani hilo faili. Tukaenda kuomba hilo faili kwa hiyo ili tuendeleze kesi rufaa. Tukakuta faili imepotea, halipatikani. Tukaomba kwa barua kabisa, ikawa faili halipatikani. Hatimaye hawa sasa wakapata nguvu baada ya faili kupotea, wenyewe wakapata nguvu. Wakaenda wakafanya nini? Wakaenda wakafanya nani utekelezaji kwenye baraza la ardhi na nyumba kwamba wenyewe ni washinda tuzo. Wakaenda wakafanya utekelezaji wa kuja kutuvunjia nini? Nyumba. Na hiyo huo utekelezaji wa kuja kutuvunjia nyumba, faili ni hilo hilo ambalo sisi tulikuwa tunalitafuta, ndio wamekuja kulifanyia nalo nini? Kazi ya kuja kuvunja nyumba. Na ndio tunataka kuuliza kwa hapo sasa, kwa sababu faili hilo tulikuwa tunalitafuta sisi kwa ajili ya mwendelezo wa kesi. Alafu sasa kama wenyewe waliona kwamba eneo ni la kwao, kwa nini faili lipotee alafu ndio wenyewe wapate kuja kupata ushindi?
Kwa kweli sisi tulishangaa sana, kwa sababu unajua mahali popote kunakuwa na uongozi na serikali yake. Kama ni maamuzi ameamua kuja kuvunja nyumba na hawajashirikisha uongozi wa hapa, sisi tutajuaje kama ni watu wa serikali au ni wavamizi? Siwezi kuwajua. Kwa hiyo alitumia taratibu ambayo sio.
Mara kadhaa kumekuwa na mvutano wa namna ambavyo sasa ushirika utaweza kuchukua eneo lake kulimiliki, kurudisha baada ya kupata ushindi katika ngazi zote hizo za kisheria, kwa maana mhimili wa mahakama. Sasa ilipofikia mwezi wa pili 2024 mahakama ikaamuru na kuteua dalali wa mahakama kwa ajili ya kwenda kutekeleza tunaita execution ya hiyo oda ya mahakama. Kwa hiyo ikaenda kutekeleza. Wakati inaendelea kutekeleza, lazima wa serve notice kwa yule mtu ambaye anatakiwa kuondoka. Sasa imekuwa notice ikiseviwa, baadaye huyo mtoto wa huyu mama, kwa maana kina Juliana hawa sasa wamekuwa wakija mara kwa mara kwenye ofisi za serikali kutafuta msaada. Na ofisi hii tulishawahi kuwaita kwa pamoja watu wa ushirika pamoja na familia ya kina Juliana, tukazungumza nao ili sasa ushirika uweze kuona namna ambavyo wanaweza wakawasaidia wale kina mama wasikae katika mazingira ya kutokuwa na amani, kutokuwa na utulivu. Lakini wakina Juliana na wenzake bado wameendelea kulazimisha kwamba ile eneo ni la kwao, pamoja na kwamba mahakama ilishaamua kwamba eneo ni la ushirika. Kwa hiyo sasa ikashindikana. Kwa status ya sasa ni kwamba wale kina mama wametolewa sasa na huyu dalali wa mahakama ili ushirika uweze kuchukua eneo lake. Kwa kimsingi ukifuata kwa mujibu wa sheria na Mkuu wa wilaya hana nguvu yoyote ya kutengua maamuzi ya mahakama, lakini tunaweza tukahandle jambo hili kiutawala baada ya kuwaita na kuzungumza nao.